Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kama unavyofahamu, mashindano ya Kombe la Mapinduzi huwa hayasimami. Muda wote michezo inatiririka, siku zote michezo inakuwepo. Hivyo hii leo nusu fainali nyingine tena baada ya saa 10 ambayo itachezwa mapema, ambayo ni kati ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Azam. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, Yanga pamoja na Azam, baadaye kidogo majira ya saa 2:15 mchezo mwingine wa nusu fainali utachezwa ambao utakutanisha Simba dhidi ya Namungo. Lakini pia fahamu tayari nimeweka kikosi cha Yanga, hivyo ukishamaliza kutazama kikosi cha Simba hapa ambacho kinaanza dhidi ya Namungo, pia nenda katazame video nyingine nimeiweka hapa, unakwenda kutazama pia kikosi cha Yanga ambacho kinaanza kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Hivyo twende tuangazie kwanza kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Namungo. Nafasi ya ugolikipa Beno Kakolanya ndani ya Kombe la Mapinduzi tayari ameonyesha uwezo wa hali ya juu, licha ya kuruhusu goli moja bado amezidi kuonyesha kwamba yeye ana uwezo wake. Hivyo nafasi hiyo moja kwa moja inamfaa yeye kutokana na golikipa Aishi Manula ambaye ni namba 1 kutokuwepo. Hivyo Beno Kakolanya tayari ameshikilia lango ili kuweza kuonyesha kile ambacho anacho ndani ya timu na anasaidia vipi klabu ya Simba kuweza kuelekea fainali ambayo itacheza tarehe 13. Lakini pia namba 2 ni David Kameta. Kijana huyu tayari ameonyesha uwezo wa hali ya juu, ameonyesha kwamba ana vitu tayari ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho anacho ndani ya kikosi cha Simba. David Kameta ndani ya michezo miwili ambayo ameweza kupata nafasi tayari ameprove kitu na kuwaonyesha mashabiki kwamba yeye anacho kitu fulani, hivyo ni moja ya wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu. Lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala moja kwa moja kwenye mchezo wa leo atacheza nambari 3. Mohamed Hussein Tshabalala tunafahamu hajaitwa ndani ya kikosi cha taifa, hivyo moja kwa moja nafasi hiyo anakwenda kucheza yeye kutokana na ugumu wa mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Namungo. Lakini pia nambari 4 kwenye mchezo wa leo ni Bernard Agele Kolbali. Bernard Agele Kolbali tunafahamu uwezo wake, tunafahamu ubora wake. Kwenye mchezo uliopita kuna kitu ambacho watu wengi wakaweza kuona. Ni beki mpya huyu ndani ya Simba ambaye anafanya majaribio, lakini tayari amezidi kuwathibitishia watu kwamba ana kitu fulani. Hivyo kwa upande wa kocha Selemani Matola anamwamini tena kwa wakati mwingine kwenye mchezo mgumu dhidi ya Namungo. Lakini pia namba 5 atacheza Joash Onyango. Jinsi ambavyo anakaba, jinsi ambavyo anazuia, ni moja ya mabeki ambao wanaonyesha kwamba tayari licha ya watu kumuita mzee, lakini tayari ana mambo yake. Umri wake ni miaka 27 tu, hivyo tayari kuna vitu ambavyo anavyo na ana uwezo mkubwa. Lakini pia nambari 6 Tadeo Lwanga. Mchezo uliopita kuna vitu ambavyo aliweza kuonyesha, akaonyesha kwamba kuna kitu ambacho anacho. Mashabiki waliweza kumfurahia kutokana na ubora ambao alionyesha kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Hivyo hii leo ni wakati wake mwingine tena wa kuendelea kuprove kitu kwamba anacho. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Mzamiru Yassin ambaye atacheza namba 8. Tunafahamu ubora wa Mzamiru Yassin, ni moja ya viungo ambao wako kwenye ubora wa hali ya juu, ana vitu vyake, anajua ni jinsi gani wa kuweza kumkaba mpinzani wake. Hivyo leo moja kwa moja atacheza namba 8 ambapo pia atakuwa kama vile anakaba. Lakini pia kiungo cha juu, yani namba 10, atacheza Francis Kahata, mchezaji bora wa mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar.
kutokana na ubora mkubwa ambao aliweza kuonyesha. Hivyo leo Francis Kahata anacheza namba 10, lakini pia winga wa kulia atacheza Miraji Athumani Sheva. Tunafahamu ubora wa Miraji Athumani Sheva, jinsi ambavyo ameweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya Mapinduzi. Tayari amefunga magoli 3, hivyo ni top score ndani ya Mapinduzi Cup. Hivyo tayari kuna kitu ambacho amejengea jinsi ambavyo yeye anazidi kuonyesha ubora wake. Amejengea vile kujiamini kutokana na ubora ambao ameuonyesha. Hivyo atacheza winga hiyo, lakini pia Hassan Dilunga naye atakuwepo pembe nyingine, yani pembe ya kushoto. Tunafahamu ubora wa Hassan Dilunga, tunafahamu umahiri wake. Mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa aliweza kufunga pia, hivyo hata mchezo wa leo dhidi ya Namungo kuna kitu ambacho huenda anatafuta ili aweze kuscore na azidi kujionyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya juu. Lakini pia Meddie Kagere namba 9 kwenye mchezo wa hii leo. Selemani Matola mchezo uliopita alimpa nafasi Chris Mugalu, lakini pia mchezo wa hii leo tena anabadilisha kwenye eneo la ushambuliaji. Hii leo Meddie Kagere MK14 anapewa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye eneo la ushambuliaji. Tayari ana goli moja ndani ya mashindano haya, hivyo bado anatafuta kitu ili azidi kuscore na azidi kuonyesha ubora wake. Nirejea kikosi cha Simba ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo hivyo, lakini pia usahau comment hapo chini, utoe tu maoni yako kwamba je, Simba watatoboa mbele ya Namungo hapo baadaye? Nirejee kikosi: Beno Kakolanya nambari 1, 2 David Kameta, nambari 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Bernard Agele Kolbali, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Tadeo Lwanga, nambari 7 Miraji Athumani Sheva, nambari 8 Mzamiru Yasin, nambari 9 Meddie Kagere, nambari 10 Francis Kahata, 11 Hassan Dilunga. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Namungo nusu finali hii. Je, Simba akishinda na Yanga akishinda hii leo wanakwenda kukutana fainali. Itakuwaje kama dabi itatokea? Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.